Kwa upendo wake anaonionyesha mimi. Imbe tena, nashukuru. Kwa upendo wake anaonionyesha mimi. Upendo, ananipenda, upendo, ananipenda. Japokuwa ni mnyonge na mwenye dhambi tele, najua ananipenda. Fungua nami kitabu cha Ruth. Kisimama hivyo, fungua kitabu cha Ruth. Kisimama hivyo, fungua kitabu cha Ruth. Mtumishi Madego utanisomea mstari wa kwanza hadi 16, kisha mchungaji Cornelius utaomba kwa sababu ya andiko, alafu tusikie Bwana anasema nini siku ya leo.
Kitabu ni cha Ruth, mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi 16. 16. Asante. Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Uyuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, wa Efrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. 6. Ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Basi akatoka pale alipokuwepo na wakweze wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana na awatendee mema ninyi kama ninyi mlivyo watendee mema hao waliofariki na mimi pia. Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia. Wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee kwani kufuatana na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu? Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini, kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume, je, mungesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mungejizuia msiwe na waume? La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruthu akaambatana naye. 15. Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake.
Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. 16 na mwisho. Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane na wewe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Mungu alibariki andiko la Bwana.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu na kutukuza Bwana na kuinua kwa sababu ya neno lako, maana wewe ni Bwana.
Asante.
Pokea heshima, mfalme wa ajabu, kwa sababu ya mtumishi wako, maana wewe ni Mungu.
Asante.
Teremsha Jehova Bwana Roho wako Mtakatifu ndani mwake, maana wewe ni Bwana.
Asante Bwana.
Jehova Bwana, naomba kibali mbele zako, maana wewe ni Mungu.
Yes.
Unapotenda sifa na utukufu ni zako. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.
Weka wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako. Umeniumba ili kuabudu na kuabudu na kuabudu.
Sifa zote. Piga Yesu makofi mazuri. Amen. Asante. Nisaidie sauti ya.
Kuna barua. Jina la Yesu lipewe sifa. Amen. Inulie Yesu mkono juu. Amen. Nataka kuangalia tumaini la Bwana, tumaini la Bwana kwa majira ya giza. The hope of Christ or the hope of the Lord in the darkest time. Tumaini la Bwana katika majira ya giza. Na hilo tumaini la Bwana limejificha, halionekani. So tufuatane na wewe vizuri kwa dakika hizi ambazo Bwana ametupatia ili tuende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Ruth, mkimtaja Ruth unamuona Yesu. Ukitaja Ruth unataja mtu wa mataifa Moabu, msichana ambaye hakuwa amejua kitu kuhusiana na wokovu, akiishi katika nchi ya Moabu, anakaa kule pasipo kujua kwamba siku moja ataandikwa kwenye vitabu. Biblia inasema ya kwamba ilikuwa katika historia ya Waamuzi, wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wamekataa mfalme, waliishi siku za Waamuzi, na katika siku za kuishi siku za Waamuzi, Biblia inanakili vizuri kwamba baada ya hao kuingia Kanaani miaka 400, kulikuwa kwamba wamekaa Kanaani miaka 400 na hawakuwa na mfalme wa kuwaongoza. Biblia inasema kwamba kwa sababu ya kukosa kuwa na mfalme walikuwa wanashambuliwa na maadui zao. Nchi ya Israeli ilikuwa na mashambulizi mengi. Watu walikuwa hawana tumaini, hawakuwa wanaona tumaini kwa sababu hawakuwa na mtu wa kuongoza. Wenyewe walikuwa wanafanya yale mambo waliyoona ni mazuri machoni pao wenyewe. Kitabu cha Waamuzi mlango wake wa mwisho kinasema, mstari wa mwisho kinasema, na kila mtu alirudi kwa kabila lake, alirudi kwa jamaa yake, na alioa wanawake ambao angeweza kujaliwa. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba kukawa na njaa baada ya watu kushambulia wana wa Israeli, baada ya Israeli kufungua milango ya mashambulizi. Biblia inasema kwamba eti kwamba kitu kingine ambacho kilifanyika kwao katika nchi ya Yuda, Bethlehemu ya Yuda, Bethlehemu mji mdogo wa Yuda, kukashambuliwa tena na njaa. Njaa ndio ilikuwa kitu ambacho kilikuwa final kuingia. Watu wakaanza kufikiria watakula nini. Biblia inasema kukawa na mzee mmoja, jina lake anaitwa Elimeleki. Alikuwa ameoa msichana anaitwa Naomi, msichana wa Israeli. Wakafanya uamuzi kama vile mke na mume watafanya uamuzi. Wakatoka kwa sababu ilikuwa ni wakati wa watu kufanya uamuzi wenyewe. Wakatoka, wakashauriana, wakatoka wakiwa na wana wao wawili, wakaenda katika nchi ambayo sio yao, nchi ya Moabu. Jina la Yesu lipewe sifa. Walipoenda, walienda wakiwa na mtoto mmoja anaitwa Maloni na mwingine Kilioni. Hawa watoto wote hawakuwa watoto wa kike, majina yao ni ya watoto wa kiume. Biblia inasema walipofika mahali pale, wakakaa katika ile nchi ya Moabu. Walipokuwa wamekaa kule, Biblia inasema huyu mwanamke na mumeo walikuwa wanatoroka njaa, walikuwa wanatoroka mashambulizi, walikuwa wanatoroka vita, walikuwa wanatoroka kuachwa. Basi njaa imewakimbiza. Walipofika kule, wakikaa Kidogo kifo kikampata. Kifo kikapata huyu mwanamke, akabaki na watoto wake wawili. Mwanamke huyu ambaye anaitwa Pleasant, anaitwa kwamba beautiful, anaitwa majina mazuri. Biblia inasema walifanya uamuzi wakaenda, na walipoenda mahali ambapo walienda, kifo kikaweza kupata mumewe ambaye aliitwa Elimeleki, akafa. Shida baada ya nyingine. Wewe unasema umepata tabu, nataka nikupatie picha ya mwanamke jina lake anaitwa Naomi. Tabu ambao sasa inampata, anakimbia tabu, mahali ambapo anaenda na mumewe kujificha, wanapatikana mahali pale tena na tabu, tabu baada ya nyingine, giza limeingia. Biblia inasema wakati ambapo mwanaume huyu alikufa, hakuna mtu wa ukoo, hakuna mahali Biblia imenakili mtu wa ukoo alikuja. Heri wewe, pengine mtu wa ukoo atakuja kukufariji. Biblia inasema inanakili kwamba sioni mtu wa ukoo akija mahali pale, yaani watu wa ukoo hawako. Shida na kupata mpaka watu wa ukoo waliposikia mahali ulienda, dada yangu, waliposikia mahali ulienda, hawana habari nayo, hawakuji mahali pale kukuona ili kukufariji. Naomi anabaki hako peke yake na watoto wake. Uko katika nchi ya kigeni, hauna mtu wa ukoo mahali pale. Mume ambao ulikuwa unamtumainia, ambao ulikuwa umeegemea kwake, sasa ameaga. Umebaki na watoto wawili. Watoto hawa nao wanaoa wanawake tena wa kigeni. Watoto hawa wanaoa wanawake wa ile nchi. Mtoto mmoja anaoa mwanamke anaitwa Ruth, mwingine anaoa mwanamke anaitwa Orpa. Jina la Yesu lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapooa, mama anaona sasa tumaini langu limebaki katika wana wangu wa kiume, kwa sababu kama jamii hakuna, kama mama yake hakuna, kama baba yake hakuna, kama mjomba hakuna, kama shangazi hakuna, tumaini ambalo amebaki nalo ni kwa watoto wake wa kiume. Naona nyimbo zikiingia ndani ya moyo wa mama huyu, anaanza kutafakari nini ambayo inafanyika. Kwao walikimbia kuna shida, kwao walikimbia kuna tabu. Nchi ambayo ameenda sio nchi yao, hakuna mtu anaongea kabila yake. Watoto wameoa watu sio kabila yao, hawaoi watu ambao wanaongea lugha sawa, wameoa watu wa kabila nyingine, hawaelewani hata katika kunena. Kama kawaida, kama mama, mtoto akioa unatarajia atakuzalia wajukuu, wajukuu wa kufariji. Akitumainia sasa watoto ndio wamebaki, akiwa na hope yao katika watoto. Biblia inasema mtoto baada ya miaka 10 amengoja mjukuu, amengoja mjukuu, amengoja mjukuu, amengoja mjukuu, miaka 10 inaisha, haoni. Badala asikie katika zile nyumba za watoto wake kilio cha katoto, kile kilichosikika kule ni kilio Maloni amekufa, ni kilio Kilioni ameachwa. Tumaini limepotea. Yaani unatarajia sauti ya kukupatia tumaini, lakini sauti ambayo inatoka ni ya kukupeleka chini sana. Gideoni ameenda. Yaani watu wa ukoo wa mama huyu sasa hao ndio walikuwa wamebaki, wamefanya nini? Wameenda. Watu wa ukoo wa Naomi walikuwa ni Gideon na Malion. Hao ndio watu walikuwa na ukoo, na watu wengine ambao wangekuwa na ukoo Ni wajukuu ambao wangezaliwa mahali hapo, lakini wajukuu hawako. Kilio kimesikika katika nyumba hizi, na kilio hiki sio kilio cha furaha, ni kilio cha maombolezo, kilio cha watu wanalia, si kwamba kuna tumaini. Kilio cha maombolezo kinasikika katika malango. Picha kwa macho yako, nataka uchore hiyo picha kwa macho yako. Ukisema uko na tabu, nataka kwanza uchore hiyo picha kwa macho yako. Wewe umetoka mahali hapa, uko katika nchi ambayo ni ya Southern Sudan. Ulienda kule kwamba ukiwa na mume wako, ulienda kule Josephine ukiwa na mume wako, ukajua sasa mume walisikia kwamba kule kuna habari njema, ameenda kutafuta kazi, lakini Biblia inasema mume akakufa, watoto wakafa. Mwanamke huyu ambaye alikuwa anaitwa Pleasant, mwanamke huyu ambaye alikuwa anaitwa kwamba mtu, yani a pleasant ni manukato mazuri ambayo yananukia, lakini manukato yalibakia kuwa kilio. Kilio kinasikika katika malango yake. Malango yake ni mauti yanasikika mahali pale. Malango yake hayana tumaini, there is no hope. Giza linaendelea kuingia. Mahali ametoka kuna tabu, mahali anaishi kuna shida, hakuna mtu wa kuwekea kwake maanani, hakuna mtu wa kuegemea kwake, hana tumaini lingine, hana tumaini. Tumaini limepotea. Hebu fikiria, fikiria tumaini lake, mali alikuwa anaegemea, mali alikuwa na tumaini, yani alikuwa ametoka, amani alikuwa na tumaini, mume ambaye alikuwa anaona wakati ambapo nitaweza kuchokozwa kule nje, nitaambia mume wangu Elimeleki. Elimeleki hayuko, watoto hawako. Angejigamba na watoto, mtaona vijana wangu wangeupiga. Vijana sasa wameenda, wamebaki wajane watatu. Mjane wa kwanza jina lake anaitwa Naomi. Mjane wa pili jina lake anaitwa Ruthi. Mjane wa tatu jina lake anaitwa Orpa. Naomi mahali alipokuwa akatafakari ndani ya moyo wake, akaona sina lingine. Wimbo ukakuja moyoni, sina cha kutumaini, sina ila damu yako Yesu. Cha kutumaini sina ila damu yako Yesu, kwa sababu kwamba matumaini yake yote yamepotea, uzuri wake na manukato yake hayapo. Heri wewe umejipaka manukato asubuhi ya leo, lakini Biblia inasema Naomi manukato yake yakapotea, akabaki kwamba mama ambaye moyo wake unakatakatwa na wembe ndani, kwa sababu akiangalia wasichana hawa, akiangalia umri wake, akiangalia tumbo lake, anasema siku zangu zimepita, siku zangu tena sio za kuzaa. Akaambia wasichana hawa, sasa nimefanya uamuzi. Uamuzi mwingine ambaye anachukua ni uamuzi wa kurudi kwao. Uamuzi huo anachukua sio uamuzi ambao tena ni kwa kukaa, ni uamuzi wa kutengeneza hatua nyingine. Hatua hii ni ya kusahau yale mambo yalikuwa yamempata katika hiyo nchi, aende katika nchi yao, aende mahali tumaini lake linaweza patikana kwa watu wake. Biblia inasema anapotengeneza uamuzi huo, hatengenezi tu uamuzi. There is a voice ambayo imesikika, sauti imesikika, na sauti ambayo imesikika sio sauti tu, ni sauti ya Bwana. Biblia inasema kwa sababu Bwana amewajalia watu wake Bethlehemu wamepata chakula, kwa sababu Bwana, sio kwa sababu mume sasa, sio kwa sababu mume, sio kwa sababu mke, sio kwa sababu mtoto. Akasikia sauti ikisema, Bwana amejalia watu wake, Bwana amewapatia chakula.
Akasema tena, ninaenda mahali chakula kiko. Hebu sikia, a turn around, a strategy baada nyingine, tabu baada nyingine. Lakini mama huyu anapojiangalia akajiinua, akasema sitakufia mahali hapa, nitaamuka, sitakufa katika tabu hii. Kunalo tumaini, kunalo tumaini ya mti ya kwamba Ayubu anasema kunalo tumaini 14:7, ijapo mti utakatwa kwa harufu ya maji utachipuka tena. Naomi akainuka. Alipoinuka, naona msichana Ruth akimwambia tunaenda na wewe. Lakini anapotaka kwenda anakumbuka hawa watu. Hebu sikiza, wakati sauti ya tumaini inapokuja, kuna vitu lazima uachane navyo na vingine lazima uachane navyo. Let me tell you, katika hao wanawake wawili kuna mwanamke lazima atabaki na mwanamke ataenda na yeye, lakini hii haihitaji macho ya nje, inahitaji Roho Mtakatifu akufunulie, kwa sababu sauti ya Bwana inapokuja, kuna watu wanaitwa kina Orpa katika maisha yako, watakusumbua njiani, na tumaini lako liko. Lazima uachane na kina Orpa, uwabusu, uambie ndio tulikuwa tumependana, ndio ulikuwa wa ukoo wangu, lakini sauti hii sio sauti ya watu wanatembea tu, ni sauti ya watu wanaoambatana kiroho, ni sauti ya watu ambao wanajua Mungu wao. Ndiposa mstari wa 16 Ruth anasema, sikiza nikueleze Naomi, sikiza ni vizuri nikwambie, mimi Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Mahali utaenda mimi nitaenda. Ukitoa step yako ya kwanza, mimi nitaweka mahali pale. Mahali utakufa, hapo ndipo mimi nitakufa. Mahali utazikwa, mimi nitazikwa pamoja nawe. Haleluya, haleluya. The hidden hope. Mwanamke huyu akatua, mwingine akamwambia kwa heri. Wakati Mungu anataka kukuinua, there is a stage after stage. Umeingia mahali hapo, umepitia katika mambo baada ya mengine, lakini kuna vitu lazima utawachana navyo. Wakati sauti ya Bwana inaposikika, lazima kuna vitu hatakuwa umevipenda namna gani, kuna watu hatakuwa umependa namna gani, hauwezi kuambatana nao njiani. Inulia Yesu mkono juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. They may be your closest relative. Wanaweza kuwa wale watu ambao unaona siwezi lala bila kuona, lakini sauti ya Bwana inaposikika ndani mwako, kwa sababu sauti huji kila mtu, sauti wale walikuwa pamoja, lakini mwenye alipata sauti, Biblia inasema nani? Alikuwa Naomi. Biblia inasema hapo chini, I don't know it's verse what. Inasema kwa sababu hapo verse, wacha tuangalie Bwana amewatendea verse 8. Verse 8 inasemaje? Ehe. Verse 8.
Verse 8.
Ehe.
Nasema, kisha Naomi akawaambia
Hey. Kisha Naomi akawaambia wapenzi wawili,
wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee
nendeni sasa mkarejee,
kila mmoja nyumbani kwa mamaye.
kila mmoja nyumbani kwa mama yake.
Bwana na awatendee mema ninyi
Bwana na watendee mema.
kama ninyi mlivyowatendea mema hao waliofariki, na mimi pia.
Ehe. Mhm.
Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mmewe.
Yes.
Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia.
Mhm.
Tuendelee.
Rudi juu, rudi juu. Nataka mali aliwaambie Bwana amewajalia watu wake.
Oh.
Number 6.
Oh.
Mhm.
Ndipo Verse 6, Ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba
Ehe. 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 Amesikia. Amesikia ni nani? Ni Naomi amesikia aje?
Bwana
Bwana amewajalia watu wake na kuwapa chakula.
na kuwapa chakula. Amen.
Mtatembea wawili Janet, lakini wakati Mungu anataka usikie sauti yake, hamutasikiza wawili. Bwana atateremsha auzi wake ndani yako, pumzi ya Mungu itanena na wewe peke yako, kwa sababu Bwana amejalia watu wake kuwapa chakula. Kwa hivyo anajalia watu wake, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtaweza kutendewa. Hapatii, hajalii kila mtu, anajalia watu wake. Kuna watu na kuna vitu, kuna watu na kuna vitu. Umekuwa umevipenda sana, umepitia katika mateso, kilio baada ya kingine, kilio baada ya kingine. Kunalo tumaini, kunalo tumaini, kunalo tumaini, kunalo tumaini kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunalo tumaini kwa Bwana, atajalia watu wake. Lakini sauti unaposikia, kuna watu watabaki, hautaenda nao wote. Kuna watu lazima wakina Orpa lazima utawachana nao. But you know the history of Orpa. Yeye ndio amezaa Goliath, ambaye yeye huyo Orpa alipobaki alizaa Goliath ambaye David alikuwa anang'ang'ana naye. Huyo Orpa ndio mamake. Hicho ni kizazi cha Giants. Lakini angalia Ruth alipoenda na huyo mama, kwa sababu amepatana, walizaa nani? The Savior. Ni nyanya ya Savior. Bwana asifiwe sana. Kuna viatu unaweza ambatana nao utazaa giants. Na giants ni watu wa vita, watakusumbua kwenye barabara. Ruth na Naomi ilibidi wawachane naye, maana hakusema Mungu wa Naomi atakuwa Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Umekuja mahali hapa kama huna tumaini. We are living in the darkest age. Tunaishi katika wakati ambapo vinywa hata vya watakatifu vinajaribu kufungwa, makanisa yanajaribu kufungwa, kila kitu kinaleta utisho. Vitu vilitishia huyu msichana ambaye anaitwa Naomi: njaa, kilio, vita vilimtisha. Paulo anasema hata zilinitisha, nilipata viboko 40 kasoro moja, mara mbili, mara tano, niliepuka kuanguka kwenye bahari, lakini kwamba nilikuwa na matumaini Yesu ataniokoa. Hatari zimekukumba, hatari za mji wa Nairobi, hatari za kwenu, hatari mahali ambapo unatoka, hatari ambao wamekuambia wewe hutaishi tena. Wacha nikwambie kuna matumaini. Ruth walipotokea pamoja na mwanamke anaitwa Naomi, walimuita alienda wakati wa mavuno, tumaini lake lilikuwa lingali kwa watu wake. Watu walikuwa ngali wanamuita Ruth. Wewe watu wanaweza kuona umeisha, lakini watu ambao wameambatanishwa na Mungu wangali wanakuona wewe ni Ruth na wewe ni Naomi. Naomi aliposema msiniite Naomi, niiteni nani? Mara, yani uchungu, kwa sababu yale mambo amepitia ndani. Lakini wao walikuwa wanaona uchungu umeisha. Nasema leo katika jina la Yesu, uchungu wako uishe.
Uchungu ambao umepitia ndani, uchungu ambao umepitia ndani, kwa sababu umejisumbua kuja kanisani mwa Bwana, uchungu huo ukaisha katika jina la Yesu. Piga magoti yako mbele za Bwana mahali ulipo. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo
Msifu
Sifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Naondoka, naondoka, kutembea nuruni mwa
Bwana Yesu.
Kabisa kumpendeza. Naondoka,
Kijito
ondoka, kutembea nuruni
mwa mbingu na Bwana Yesu.
moyo safi kabisa kumpendeza Mungu.
Kijito
Kijito cha
nizame
kuoshwa.
na msifu
Sifu Bwana kwa hiyo nimepata
utakaso.
Maroho zote za giza, mbinu zote za shetani, magonjwa na laana, misukumo za watoto wa Mungu ambao walisukumiwa, tunakataa visirani hivyo, wakae katika vilio, maombolezo kila wakati, maombolezo ya mijini, maombolezo ya mashambani, maombolezo ya kazi, maombolezo nakataa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila vinyago vilivyowekwa chini yako, maroho za vita njiani, tunayakataa katika jina la Yesu. Tunateka nyara madhabahu yote ya giza, maroho za uchawi, maroho za wakanga, maroho za watu wa kale ambao hawakuamini neno, tunakataa in the name of Jesus. Na waweka huru katika jina la Yesu. Jina la Yesu liwaweke huru. Jina la Yesu liwaweke huru. Tembeeni na amani ya Bwana. Kunalo hidden hope, kunalo tumaini ambalo limefichwa. Enda ukalione, enda ukalione, enda ukalione, enda ukalione katika jina la Yesu. Tunatangaza kuna sauti, sauti inaenda kusikika, sauti ya tumaini, sauti ya tumaini, sauti ya tumaini. Manukato yako inaenda kurudi tena, manukato yako inaenda kurudi tena, tumaini lako linaenda kurudi tena, amani ya watoto wako inaenda kurudi tena, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Yes.
Habari za kina Orpa, we are kissing Orpas, tunawachana nao.
Yes.
Orpa ambao wamezuia safari yetu ya kurudi, Orpa ambao wamezuia safari yetu ya kwenda katika baraka, Orpa ambao wamezuia safari yetu, katika jina la Yesu tunaambatanishwa na Ruth, tunaambatanishwa na tumaini.
Kwenye safari ambayo tumeianza katika jina la Yesu, hatutatembea tena kama roho za kina Orpa katika jina la Yesu, maana zitaleta vizuizi njiani. Nasi tunakuhitaji Bwana, tembea nasi, tembea na dada huyu, tembea na ndugu huyu, tembea na ndugu huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amani na ushindi ukaweza kuonekana kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Simama na amani ya Bwana. Bwana kutakase. Bwana kutakase. Amen. Amen. Inua mikono zako mbele za Bwana. Ambie Bwana asante.
Asante Yesu.
Asante Bwana. Sema asante. Sema asante kuniosha.
Asante.
Sema asante kurejesha mapato yangu.
Asante.
Sema asante kurejesha kazi yangu. Sema asante kurejesha upendo wa kwanza. In Jesus mighty name. Amen. Pigie Yesu makofi mazuri.